Katika ndoto yako unakuta umelala usiku, alafu kwa namna ya ajabu unakuta unaota upo ndani ya gari, lakini dereva ambaye anaendesha gari hilo au ambaye ameshika usukani anakuendesha, unaona kabisa ni marehemu, mtu ambaye amekufa, pengine ni mtu ambaye unamjua, alikuwa rafiki yako au alikuwa ni ndugu wa ndani ya familia, ila kwa namna ya ajabu unakuta unaota ndoto, unaona huyo mtu anakuendesha kwenye gari lake, na unajiuliza hii ndoto imebeba ujumbe gani, au hii ndoto ina taarifa gani, na ni kwa nini niote hivyo, nione inaendeshwa na mtu ambaye amesha kufa. Kila ndoto unayoiota inakuwa ina maana yake. Sasa ishara ya namna hiyo kiroho, unapoota ndoto unaona upo kwenye gari, mtu ambaye amekufa ndo anayekuendesha hilo gari, maanake ni kwamba Mungu anajaribu kukujuza mapema kabisa kwamba liko jambo ambalo unataka kulifanya au kuna biashara ambayo unataka uanze au kuna mradi unataka uanze au kuna ajira ambayo unataka uianze. Mungu anakuonyesha kabisa hilo jambo ambalo unataka uende kulifanya litaenda kufa, manake halina uhai ndani yake. Au unakuta upo kwenye maombi unamuomba Mungu akufunulie ni biashara gani ambayo unataka uifanye, na wewe ukapendekeza ufanye biashara fulani, alafu ukaota ndoto ya namna hiyo, unaona unaendeshwa na mtu aliyekufa. Manake ni Mungu mwenyewe anajaribu kukujuza kwamba hiyo njia ambayo unataka uiendee haitafika popote, au hayo maono ulionayo, mkakati ulionao wa kuanzisha hilo jambo ambalo unataka ulianzishe halitafanikiwa. Kwa Mungu anakuonyesha mapema ili uweze kukabiliana na hiyo roho ya uharibifu ambayo adui ameipandikiza kwako. Mungu akubariki, Mungu akutunze na kutakia wakati mwema. Shalom. Asante sana.